Karibu katika udondozi wa magazeti sehemu ya kwanza. Mkononi nina gazeti la Habari Leo, gazeti la Jambo Leo, Raia Mwema, Mtanzania pamoja na gazeti la Majira. Nikianza ukurasa wa mbele, Habari Leo wanakuambia mishahara kupangwa upya. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. CAG kukagua akaunti TPA za bilioni 440. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili pia. Habari nyingine inasema Rais Magufuli aongoza kura tuzo za Forbes. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili pia. Nikitazama ukurasa wa mbele gazeti la Jambo Leo, habari inayoongoza inasema wahalifu wapangwa kuitikisa serikali, waendana na matukio ya kupora silaha, kuua. Polisi asema iko imara, inaendelea kupambana. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 katika gazeti la Jambo Leo. Lowassa aendelea kulia na tume ya uchaguzi. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Wanafunzi wote wapewe mikopo. Kauli hiyo imesemwa na Waziri Mkuu. Utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Ukurasa wa mbele Raia Mwema wanakuambia ajira za Magufuli serikalini utata, hofu ya zuka ubora wa huduma Muhimbili. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili wa Jambo Leo. Habari nyingine inakuambia tuendelee kuitetea Sahrawi dhidi ya ubabe, Sahara dhidi ya ubabe wa Morocco. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 8 wa gazeti la Raia Mwema. Mapya ya RC Gambo na mbunge Lema. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Raia Mwema. Nikishika gazeti la Mtanzania, habari inayoongoza inasema ujambazi wa kutisha yafunga mtaa kwa saa 2 da ya pola mamilioni. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Habari nyingine inayoongoza inasema Lowassa aukumbuka uchaguzi mkuu wa 2015, aeleza ugumu wa maisha unavyotesa wa Tanzania. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Nikitazama gazeti la Majira, habari inayoongoza ukurasa wa mbele inasema Lowassa afichua siri uchaguzi wa Oktoba 25, asema ni siku muhimu kwake na Ukawa, adai utumishi wa umma sasa kaa la moto. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema vielelezo vya zua mjadala kesi ya Esther Bulaya. Habari hiyo pia utaipata ukurasa wa 4. Pia gazeti la Majira linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha mtukufu Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco aliyevaa miwani kati ya waliosimama akiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi wakishuhudia utiaji saini ili kufanikisha ujenzi wa msikiti ambao utajengwa na serikali ya nchi hiyo eneo la BAKWATA Kinondoni, Dar es Salaam. Kulia waliokaa ni Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir. Habari hizo zote utazipata gazeti la Majira. Nikigeuza nyuma katika kurasa za michezo, habari ya kwanza katika michezo katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Majira, Prime aga Yanga, Barcelona wasusa tuzo la Liga. Habari hizo za michezo utazipata ukurasa wa mwisho ambao ni wa michezo katika gazeti la Majira. Nikamata gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa michezo, huzuni Prime aaga wachezaji Yanga, ya mwajiri mtendaji Mfaransa. Habari hizo utazipata ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania ambao ni ukurasa wa michezo. Habari hii, ukurasa huu wa michezo pia una kibonzo cha Wakudata hapa. Wakudata anaulizwa mbona mgonjwa haongei? Anajibiwa nimempa dozi ya super glue. He, kwa nini? Kwani hujui alikuwa anatapika? Ni kibonzo cha Wakudata hicho katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Raia Mwema lenyewe lina katika ukurasa wake wa michezo nasema Leicester City katika maisha yake halisi. Habari hiyo utaipata ukurasa wa mwisho wa michezo katika gazeti la Raia Mwema. Yanga ilipoamua kujikanga na mafuta yake yenyewe. Habari hiyo utaipata ukurasa wa mwisho ambao ni ukurasa wa michezo na burudani katika gazeti la Raia Mwema. Jambo wenyewe wanakuambia sababu saba za Prime Kujiuzulu Yanga. Simba yaonja ndege baada ya siku 413. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 31. Habari nyingine katika Habari Leo, Yanga wamlilia Prime. Habari hiyo utaipata ukurasa, habari hiyo inapatikana ukurasa wa mwisho wa Habari Leo ambao ni ukurasa wa habari za michezo. Zesco ya mkana Lwandamina. Habari hiyo pia unaipata ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Na huo ndio mwisho wa udondozi wa magazeti sehemu ya kwanza.